Mimi naitwa Juma Luziga. Juma Luziga, nafanya kazi hapo ya kutengeneza betri. Huyu mzee alikuwa anapita na gari yake, ikaja mvua ya upepo, tukaona ghafla mti umemdondokea akawa pale. Baada ya kuwa umedondoka ule mti, ikabidi aje pale ofisini kuomba msaada hata wa mwamvuli ili kumtoa mzee kwenye gari. Kwa hiyo ikawa amehangaika hangaika hivyo, mwisho mzee ikabidi atoke kwenye gari pale. Ndio tumejitolea kama wananchi kumtoa mzee, kama ndo hali unavyoiona hapa sasa hivi. Mzee ametoka, tunashukuru ni mzima.
Kulikuwa kuna dalili yoyote inaonyesha kwamba huu mti ungeanguka?
Dalili zilikuwepo kwa sababu mizizi ilikuwa inaonekana pale. Si labda mimi kusema, labda nilikuwa naishauri serikali iende naangalia ile miti ambayo haina nguvu, itapotokea upepo kama huu inaweza ikadondoka ikaleta madhara, ili iweze kukatwa iondolewe.
Na hapa imeleta usumbufu gani huu mti baada ya kuanguka, tofauti na kuangukia hii gari?
Hapa imeleta usumbufu baada ya kuwa imedondoka huu mti barabarani, ikaonekana msongamano wa magari umeanza sasa. Magari yakawa yanapita kwa kupishana yani.
Kwa jina mimi naitwa Juma Mohamed. Mimi nimepita hapa nikakuta mti umeangukia gari kwa sababu kulikuwa imenyesha mvua kubwa ya upepo, imeambatana na radi ikapelekea mti huu kuanguka. Ndo tuko hapa tunavyoona wanajaribu kutoa mti huu kwenye hii gari kutokana na vijana wanakata huu mti ili wainusuru hii gari itoke kwenye nani, itoke kwenye huu mti ulioangukiwa na gari. Gari hii ilikuwa kwenye foleni, na katika ilipokuwa kwenye foleni ikapelekea mti huu kudondokewa, gari hii kudondokewa na mti. Mamlaka
Wewe.
nashauri mamlaka ichukue hatua kwa hii miti.
Ndio umeharibu gari hapa.
Naomba mamlaka ichukue,
Inabeba mzigo.
naomba mamlaka ichukue hatua kutokana na hii miti mingine tayari inavyoonekana huu mti tayari mizizi yake haikuwa kwenye ubora, na ndio maana huu mti ukapelekea kuanguka. Ndio naomba tu mamlaka ipitie, iangalie usalama pia. Hii miti inaweza ikaangukia pia, sio gari tu, hata raia pia wanapita njia, unakuta mtu amejibanza kwenye mti, mti ukaangukia raia.
Kwa bahati mbaya ndio hivyo, mti ukaanguka. Mwisho wa siku ndio kimetokea hichi kilichotokea.
Yaani mtu alikuwa kwenye foleni ama alikuwa kwenye nini?
Alikuwa anapita tu, mvua ilikuwa inanyesha na upepo ulikuwa mkali, ndio kilichotokea sasa. Yani kwa ajili ya ule upepo, upepo ndio umeangusha mti.
Na hajaumia.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuna aliyeumia, isipokuwa ruvu tu ndio kama mnavyoona imevunjika.
Una ushauri gani kwa miti hii ya barabarani sasa?
Miti ya barabarani ni kwamba wanaotesha katika hali ambayo inakuwa haina, yani mizizi haiwezi kuingia ndani, kwa hiyo sasa inakuwa haina muhimili, umeelewa? Kwa hiyo haiwezi.
Kwa kweli tulikuwa kwenye foleni. Sasa kufika hapa kusimama foleni, tukasikia mtu umeanguka juu ya gari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumetoka salama, wote tu wazima. Jambo la kumshukuru Mungu kwa hali kama hii.
Ulikuwa unatoka wapi mzee wangu na unaelekea?
Nilikuwa natoka hapa kwa fundi garage naenda Mianzini. Yeah.
Labda sala pia zimekusaidia kwa sababu inaonekana pia wewe ni mtu wa dini, umefunga leo.
Kwa kweli ni mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Gari umeumia kiasi gani?
Ni kioo cha juu tu kimevunjika basi.
Na unatoa ushauri gani kwa miti hii ambayo iko kando kando ya barabara?
Sina ushauri wa kutoa kwa sababu tunahitaji kivuli. Yeah, tunahitaji kivuli na mvua kwa ajili ya upepo ndio ilikuwa shida.
Na ilikuwaje kwenye gari yako? Kulikuwa kuna foleni au nini?
Ilikuwa ni foleni. Kwa hiyo tumesimama, ilikuwa na ice mbele. Kwa hiyo tuliposimama ndio
Ulipata hofu yoyote kwa sababu kama
binadamu lazima upate hofu. Binadamu yote lazima upate hofu. Kwa kile kishindo na nini lazima upate hofu. Yeah.
unaitwa mzee nani mzee?
Naitwa Jonas Mochiwa, mkazi wa Ngulelo.
Ni mkazi wa wapi?
Na ushirikiano wa vijana kwenye
Kwa kweli sijapata kuona kwamba ni vijana wakarimu wamejitolea kwa nguvu zao, japo kulikuwa kuna mvua, tumeloa wote, lakini Nashukuru Mungu, vijana wako makini.
Sasa tumia fursa hiyo kuwashukuru labda.
Nawashukuru vijana wetu wa Ngarenaro hapa kwa sababu walijitolea kuanzia mwanzo mpaka tulipomalizia shughuli hii hapa. Asante.
Jina naitwa Hassan Isa Huseni, ni mkazi wa Arusha. Ila mimi nachoomba serikali hii miti ya barabarani waitoe, kwa sababu italeta maafa makubwa. Maana kama jinsi tulivyoona kama hivi inakuwa sio ungwana, yani sio vizuri. Hii miti wangetakiwa hata waweke pembezoni kidogo mwa barabara, kwa sababu inaweza katokea maafa makubwa zaidi ya haya.
Leo imekuwaje?
Leo ndo kama hivyo tulivyoona, upepo ulikuwa mkali, mvua nyingi. Basi mimi nashukuru kwa imani ya Mwenyezi Mungu, basi inshallah.
Ingetokea usiku je,
Ingetokea usingekuwa maafa makubwa sana, maana watu ndo kama hivyo jinsi mlivyoona ndugu zangu,
wangepata riski na wote.
watu wangepata riziki pia. Huwezi jua hapa ni mjini baba, kuna vibaka, kuna nini, kuna wengine sio wema, japokuwa mwezi mtukufu, lakini kuna wengine sio wema. Mtu anaweza akafanya kinyume na kadi na kama hivi.